Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyengeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda amemtembelea aliyekuwa waziri wa ardhi na mbunge wa jimbo la Ileje Mheshimiwa Gideon Cheyo nyumbani kwake katika kijiji cha Mlale wilayani Ileje. Mheshimiwa Itunda amefanya ziara ya kukagua miradi ya maendeleo katika wilaya ya Ileje akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael, ambapo pamoja na mambo mengine Itunda amewataka wananchi na viongozi kuendelea kutambua mchango wa viongozi wastaafu walioitumikia nchi kwa uzalendo.
Mzee wangu nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kunikutanisha na wewe leo. Ni zaidi ya miaka 13 kuwa TAKUKURU RPC kaimu rasi. Mimi nianza kazi Ileje mwaka 2011. Huyu mzee ni mkarimu sana. Nilipofika siku ya kwanza alinipigia simu akaniambia, ndugu, nakuja hapa leo. Ninakumbuka kipindi kile alinipa 250,000 ya kuanzia maisha. Akaniambia unapokwenda kuchukua mizigo yako basi tusaidie matunda njiani. Nimetafakari sana, nikasema haiwezekani napita hapo chini alafu nikute mzee anakuja. Mzee, Mungu akubariki sana. Alikuwa katibu mkuu wa wizara mbalimbali kwa muda mrefu, lakini pia alikuwa waziri wa ardhi na mbunge wa jimbo hili. Ndio hazina za nchi yetu zilizobaki sasa. Ni mzalendo, ni mwadilifu sana huyu mzee. Ni wale wazee wa enzi za baba, nadhani mnamuona. Huyu bwana na yale mambo yako tofauti kabisa. Mzee, mimi nitakuja. Kwa sasa niko Songwe, nitakuja. Kwa sababu tuna ratiba kidogo, naomba uturuhusu, mimi nitakuja mwenyewe.
Sawa sawa.
Huyu ni ndugu yangu, tumeshakubaliana tutakuja wote. Muda si mrefu. Mungu akubariki sana.
Karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Samahani basi, ndio mnaondoka hivi hivi, sio tabia zetu.
Yeah, uwe na amani. Tumeona alivyo. Haya, tuko pamoja.
Karibuni sana, nawatakia kila la heri, mafanikio mema ya mwenge wetu wa Taifa.
Asante sana. Asante. Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana.
Asante sana, fika salama.
Asante sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyengeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.